Katika maonyesho haya ya utalii Afrika Mashariki, tunaweza kubahatika ama kukutana na mwanadada Tushabe Afro Collection ambaye anajihusisha na biashara ya vitu moja kwa moja vya kitalii. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Jitambulishe kwa Watanzania wakufahamu.
Kwa majina naitwa Elda Filbert, lakini pia unaweza kuniita Tushabe, na sisi ni Tushabe Afro Collections. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, lakini kwa leo tumesafiri all the way to Arusha kwa ajili ya kuhudhuria haya maonesho ya kimataifa. Kwa mimi ofisi yangu haina muda mrefu, huu ni mwaka wetu wa pili kwa kuwa tumeanza mwaka 2020. Kwa huu ni mwaka wetu wa pili. Lakini wanasema kama vijana sisi sasa hivi ndo wenye nguvu, kwa hiyo inabidi hupambane kivyovyote vile kutafuta fursa. Kwa na mimi nimeiona hii fursa nikaona haiwezi kunipita. Kwa hiyo tukajitahidi na sisi tukawa pamoja ya wale walioshiriki katika maonesho haya.
Wenzetu.
Mimi nawashauri vijana kwamba waangalie fursa zipo, watumie fursa zinazopatikana katika nchi yao. Mfano mimi najihusisha na vitu ambavyo ni vya asilia na watu naofanya nao kazi ni local artisans wa hapa hapa Tanzania, na raw materials tunazozitumia ni za hapa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo vijana kwa sasa hivi ajira imekuwa tatizo, na vijana wanao graduate from university ni wengi. Kwa inabidi tujiongeze, tutumie fursa, tutumie creativity kuona tunatengenezaje kipato kama vijana wa Kitanzania kwa kutumia rasilimali zetu za Tanzania. Kwa kweli haya maonesho yamenipa kwanza mimi kama mjasiriamali naye deal na vitu vya kitalii, nimepewa hamasa kubwa sana na haya maonesho. Ukiangalia yamekuja katika kipindi ambacho tuko niseme kwenye recovery baada ya kuwa hit na COVID-19. Utalii ulikuwa unaelekea kama sio kufa, lakini ulikuwa umeasiliwa kwa kikubwa sana na janga la COVID-19. Kwa hiyo maonesho yameleta hamasa, kama vile yametuamsha kwamba kumbe tunaweza bado kuendelea, kumbe bado tuna nafasi. Na pia naona yameimarisha uhusiano kati ya nchi za Afrika Mashariki kwa sababu tumehusisha nchi mbalimbali. Kwa hiyo ningependa sana kuwashukuru Tanzania Tourist Board, lakini pia kuishukuru serikali ya Tanzania kwa ajili ya maonesho haya, na naomba yaendelee zaidi na zaidi, na niwahamasishe vijana washiriki zaidi na zaidi ili waweze kujifunza, lakini pia kuweza kuonesha vile vivutio vilivyo katika nchi yetu. Kwangu mimi kipindi cha COVID-19 biashara yangu iliathiriwa sana, kwa sababu kama mnavyofahamu wanaonunua sana hizi bidhaa ni wageni, na wageni walipungua kwa wingi. Lakini hiyo pia ilitupa sisi nafasi kama wajasiriamali, mimi especially, kuwaza je, nifanyeje ili niweze kuwafikia watu kikubwa. Kwa hiyo nikaweza kufungua online platform ambao tunasema sasa hivi tunaishi katika kidijitali zaidi.
Okay. Kidigitali.
Kwa hiyo nikafungua online platform, nikawa nauza vitu vyangu online. Nikawa naweza kuwafikia hata watu ambao wako outside Tanzania, lakini mtu anahitaji kitu naweza kuship outside.
Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo naweza kusema hili janga kidogo pia limetupa maarifa ya zaidi ya kucope. Tunasema we are dealing with tourism which is resilient and sustainable. Kwa hata kwa baadaye bado utalii unaweza ukaendelea nje ya mipaka hata bila physical kumuona mtu physically. Unaweza uka communicate na customer wako ambaye yuko nje, uka communicate naye kidijitali na bado ukafanya biashara. Wateja wangu wakubwa ni wageni.
Ni wageni.
Wazawa bado ni changamoto.
Oh.
Yes, na ndio maana sisi kama vijana tunajitahidi, kama mimi unaniona siku zote inatokeaga hivi, ili kuwahamasisha sisi vijana.
Kwamba you can wear this.
Tukipenda hivi tunaweza tukawahamasisha hata wazawa kupenda hizi bidhaa za kitalii, lakini kwa sasa bado wateja wetu wakubwa ni wageni. Asante sana, nashukuru sana Serengeti TV.
Okay.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.